Endelea kuathiri sekta mbalimbali nchini. Hali hiyo imefichua kuwa idadi kubwa ya Wakenya hawakuwa wamejipanga kwa mara ya pili kufungwa kwa baadhi ya maeneo nchini. Daniel Masiza na taarifa hiyo kikamilifu.
Kwa mujibu wa Wakenya tuliozungumza nao, licha ya kuhofia kufungwa kwa mipaka ya kaunti tano kutokana na ongezeko la msambao wa virusi vya korona, hawakuwa tayari kwa hatua hiyo.
Hii lockdown hatukuwa tumejitayarisha hata kidogo. Tuliistukia kwa ghafla. Yaani hata kazi yetu imeenda chini kabisa, hatupati biashara, imetu affect kabisa. Sasa tunategemea tu ile kitu ile kidogo tumepata ndio tunajaribu kusqueeze. Sasa maisha imetulemea kabisa.
For the second lockdown, I was not really ready because I was thinking the economy was going to come up because the businesses were coming down. So the second lockdown, it's just like bringing the economy down more. And the near future, okay, it's not all about lockdown, but just you give us measures first on how to sustain sustainable measures before you lock the country.
Hata hivyo, licha ya kutoridhishwa na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufunga kaunti tano za Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Nakuru, baadhi ya Wakenya wameunga mkono hatua hiyo, wakisema ilifaa ili kuwakinga kutokana na msambao wa korona.
They could have given us some time to prepare about that and at least watuwekee measures mzuri. Mtu akiwa na mambo zake angekuwa ameweza kujipanga. So I don't know, I won't say that the move is bad because they are trying to protect us actually, but at least there are other options that they could have used. It is good that they give people other options.
Ni lockdown hiyo iendelee, lakini ajaribu mambo na hii dawa ya corona, watu wa mashinani ushago waweze kuipata.
I was not prepared for the second lockdown, but you see, God's ways you can't know. I'm just staying in the house. I'm supposed to work from the house and I'm analog, but we also have to think about the economy. Yes, there should be an opening so that the trades can go across the county.
Hayo yanajiri wakati utafiti wa shirika la One Pulse Kenya ukiashiria kuwa asilimia 21 pekee ya Wakenya ilikuwa tayari kwa hatua ya kufunga taifa kwa mara ya pili.
21%, probably 21.5, 22%, said they were actually prepared for the lockdown. We just wanted to find out a barometer, just what do they think over most issues. And you can tell here, I think Kenya needs stricter lockdown this time. 81.4, 81.84%, say 12% thought that Kenya needed a much stricter lockdown. 38% said they think the lockdown is necessary to curb the spread of coronavirus. So just with those two alone, you find that close to 50% of Kenyans really agree with the president.
Na